Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea makao makuu Dodoma, ambapo serikali kupitia Wizara ya Maji inasema kuanzia mwezi Julai inatarajia kuanza kufunga mita za maji ya malipo ya kabla, yani prepaid water meters, ambazo zitakuwa na mfumo wa king'amuzi unaoweza kununua ukiwa sehemu yoyote duniani. Utofauti wa mita hizo na mita zingine ni kuwa unaweza ukamgawia jirani uniti za maji kama ameishiwa na akaendelea kupata huduma. Pia kama unahama nyumba uliokuwa ukiishi awali na kuna uniti zimebaki, unaweza ukahama nazo.
Kimsingi prepaid water meters ambazo tunaziongelea ni zile mita ambazo ikishafungwa kwa mteja, basi mwananchi anaweza akanunua maji hata akiwa mbali. Kwa mfano unit zinakuwa zimekwisha katika mita yake, labda anataka kununua unit 10, basi ni mfumo ambao utamwezesha mwananchi kununua unit 10 hata akiwa nje ya nchi labda, na zile unit zikaenda kwenye ile mita. Mfumo huu utakuwa ni kama mfumo wa king'amuzi. Kwamba ukishanunua chenyewe kinajiload badala ya kununua alafu tena unakwenda kwenye mita pale unaanza tena kuziingiza. Hapana. Kwa ni prepaid water meters au ni mita za malipo kabla ambazo ukinunua basi maji yenyewe tu inaweza ikaji unlock, na maji yakiisha inajilock, na ukinunua inaji unlock. Lakini zaidi ya hapo, hata kama unahama nyumba, unahamia nyumba nyingine, labda ulikuwa una uniti zako 10, basi unaweza ukahama nazo zile kwenye nyumba nyingine, kiasi kwamba utakapokwenda kule unaja tena kununua mita uniti zingine, utatumia zile zile za mara ya kwanza. Lakini hata ikitokea labda jirani yako ameishiwa maji na wewe katika mita yako ya hii ya prepaid na maji, basi unaweza ukamgawia. Kama una uniti 10, yeye maji amekata na uniti 0, unaweza kumgawia hata uniti 5. Ni kama vile vifurushi vya kwenye mitandao ya simu vile vya tafadhali nipigie, au zile ambazo unaweza kumuongezea mtu credit, basi pia inaweza kafanyika pia hivyo katika maji. Kwa ndio mpango ambao Wizara ya Maji inakuja nayo, na mita hizi tutaanza kuzifunga kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Tutaanza kwa wananchi wachache kwa maana ya majaribio, ili baadaye ikifanya vizuri basi tuende kwa wananchi wengi zaidi.
Sasa pengine ikitokea shida ya kimtandao mnafanyaje?
Bahati nzuri katika mfumo tumeshajiandaa na mfumo huu umeshaanza kufanya kazi katika mamlaka zetu za maji. Mfumo huu unaitwa Unified Billing System ambao umetengenezwa na wananchi wetu wa ndani, amini wataalamu wetu wa ndani wakishirikiana na watu wa IGA. Kwa mfumo huu ni mzuri na ambao umechukua tahadhari zote za mfumo kuharibika, sababu unapokuwa mfumo wa ndani ni rahisi pia kufanyia maboresho kuliko ile mifumo ambayo inatumika katika mamlaka zetu za maji baadhi, ambapo wanatumia mifumo ambayo wameipata kutoka nje ya nchi. Mfumo huu umetengenezwa humu ndani, kwa hata kufanya marekebisho unafanya pia na wataalamu wetu. Kwa ni mfumo ambao ni rafiki kwa matumizi ya kawaida.
Zitatumika kwa mamlaka za mijini au pia na zile za mamlaka za vijijini?
Ya kimsingi tunaanza zaidi na wateja wa mijini, lakini pia hata wateja wa vijijini tutaendelea nao. Na wale wa vijijini tutaanza kwenye vile vioski, tunaita vioski au magati. Kwa sababu inakuwa ni rahisi, wananchi wanakuwa wengi katika gati moja au katika kioski kimoja. Hatutaanza kuwafungia wananchi wengi kwa maana wa vijijini, sababu zina gharama kubwa. Kwa hivyo tutaanza kwanza kwenye yale magati. Ila kwa wananchi wa mjini tutaanza kuwafungia moja kwa moja, na baadaye tutatoa taratibu kamili ambavyo zitafungwa na namna ambavyo zitakuwa zinafanya kazi. Lakini kimsingi ni mfumo ambao ni mzuri na ni mfumo ambao tunalenga kuondoa kabisa changamoto ya malalamiko ya wateja kuhusiana na bili za maji au ankara za maji, kwa sababu ni mfumo rafiki, lakini pia vile vile unalenga kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa mara kwa mara.